Haya, wape neno basi masoloisti wenzako na wanamuziki kwa ujumla wanaokutazama katika kipindi chetu cha Maisha na Muziki.
Mimi nataka kuendelea kuwasisitiza kwamba tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Kazi tunayofanya ni kazi ya Mungu, Mungu kwanza. Kwa hiyo tujitolee kwa hali na mali kumwimbia Mungu. Of course Mungu hasemi kwamba eti sijui tuimbe tuachane na maarifa, no. Unaenda na maarifa yale ambayo amekupa Mungu, unatumia akili, unatumia hekima, lakini katika uwasilishaji wa na karama zetu tuhakikishe tunaifanya kazi ya Mungu. Kama Wakatoliki sisi ni wamisionari, tufanye kazi ya umisionari, tuwaite watu kwa Mungu, watu wamjue Yesu, watu waokoke. Hicho ndo nacho hasa. Na pia labda kwa masoloists na wale ambao bado wanajifunza na wale ambao wanatamani kuwa, wasiogope, waje waimbe. Mungu huwa anabariki akiona umefanya kitu, umeweka juhudi. Unaweza ukahisi kama vile huu mlango umefungwa kwangu, lakini ukienda Mungu anaifungua milango yote, unashangaa, mbona na hapa napata, mbona na hapa napata. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo waje waimbe, njoeni tuwe wengi, tumwimbie Mungu, Mungu afurahi.
Haya, mnaitwa jamani, watu ambao mnataka kusolo, mnataka kujiunga na utume wa uimbaji, mnaitwa, njooni tuwe wengi tumwimbie Mungu na Mungu afurahi. Beatrice, tukushukuru. Asante sana kwa muda wako, asante sana na hongera sana kwa kile ambacho nakifanya kwa maana ya utume wa uimbaji, na kwa namna pekee nafasi hiyo ya kusolo, nafasi ambayo sio kila mtu amejaliwa.
Asante pia.
Maana yake tunaweza kusema ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, na wewe unao wajibu wa kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amekujalia unakitumia vizuri, na si kwa ajili yako tu, na kwa ajili ya wengine pia ambao wanatamani pengine kuwa kama wewe, ili kama ulivyosema waje wengi ili umtukuze Mungu pamoja. Kwa hiyo sina shaka kama kuna watu wapo ambao walikuibua wewe, na wewe utakuwa sehemu ya historia ya watu wengine. Siku tukiwaita tuwahoji watasema, yani mimi namshukuru sana Beatrice. Kwa kweli bila yeye msingefikia hapa.
Amina.
Na sisi tunakuombea hilo litimie, kwamba wanasema uimbaji sio kama kisiwa tu unajifungia mwenyewe unaimba, lakini kuwashirikisha wengine talanta ambazo Mungu amekujalia, ili baraka zile ambazo Mungu anazitoa aweze kuwapa ninyi nyote, sio wewe peke yako, na wewe uwe sehemu ya baraka kwa wengine.
Amina.
Asante sana Beatrice, na tunakutakia utume mwema na majukumu mema, lakini zaidi masomo mema katika kipindi hiki ambacho unaendelea kufanya majiundo ya kielimu, uweze kufikia malengo yako.
Amina.
Mwisho wa siku basi tuje tufaidi yale matunda ambayo unayapigania kwa sasa.
Amina.
Asante na kila laheri.
Asante.
Asante.